Nukta ambazo mimi nitazungumza, nukta ya kwanza ni kufahamu nini maana ya zaka, kwa sababu at-taarif au definition ndiyo inamfanya yule mwenye kuelezwa ajue anaelezwa kitu gani. Pili, tutazungumzia hukumu ya zaka. Je, katika Uislamu kuna hukumu nyingi. Hii zaka Mwenyezi Mungu Jalla waala ameiweka katika hukumu gani? Tatu, tutazungumzia adhabu za kuzuia zaka ambazo pia Mwenyezi Mungu ameziweka katika sehemu takriban mbili au tatu, hapa duniani, siku ya Kiyama na baada ya hukumu. Nne, tutazungumzia fadhila za kutoa zaka, kwa sababu katika kila jambo la kheri basi kuna manufaa yake, na wakati mwingine manufaa haya Mwenyezi Mungu anayataja ili waja waraghibike, wapende, waingie hamu jambo lile walifanye. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu hataji jambo lile manufaa yake, kwa kuwa yeye ni Allah, anaamua vile atakavyo na anavyoamua, inabidi sisi tutekeleze. Tano, tutazungumzia sharti za kutoa zaka ambazo huyu mtoaji anatakiwa awe vipi na hicho kinachotolewa kiwe vipi vile vile. Sita, tutatoa mfano mdogo sana wa hesabu ya zaka. Saba, ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa, tutazungumzia hii zaka wanaopewa ni kina nani? Idhan, awalan, kwanza kabisa, nini maana ya zaka? Ma maana zaka? Na katika Uislamu tunataja mara nyingi maana ya kitu kwa namna mbili, lughatan wa istilahan. Kwanza kilugha, yani kimatumizi, ile jambo linatumikaje, wa shar'an, na upande wa pili kisheria, kwa sababu wakati mwingine jambo linalotumika katika jamii ni tofauti kabisa na jambo lile katika sheria ya Mwenyezi Mungu alivyolitaja. Kwa hiyo zaka lughatan annamau wat-tathhir bimaana ziyada wat-tahara. Katika lugha zaka maana yake ni kitu kuzidi na kukamilika, kusafika kitu kama kile. Kwa mfano akasema yuqalu zaka zaru idha nama wa zada wa kathura ri'uhu, mfano wa zakati nafaqa idha burika fiha, zaka ya mali ikiwa nyingi hutolewa sehemu ili mali ile ikamilike. Mfano wake ni kama huo. Walafdhu zaka, na neno hili la zaka, yadullu ala tahara, linajulisha usafika, kusafika, allati hiya sababu namu wa ziyada, ambayo hiyo ni sababu ya jambo lile kuzidi na kuwa nyingi. Kwa hivi hii kwa kilugha ndiyo maana ya zaka, jambo kuwa kubwa halafu likasafika kwa kutolewa uchafu ndani yake. Hukumu ya pili nini? Hukumu nukta ya pili, nini hukumu ya zaka? Ni sunna, wajib, mubaha, kadha kadha? La, wajib ni fardhi, kutoa zaka ni fardhi, kama ambavyo Allah Jalla waala ametaja katika Qur'ani katika sehemu tofauti kabisa, kama aya tuliyosoma 103 katika Tauba, Mwenyezi Mungu Baba na Mtume kwamba lazima uchukue tokana na mali zao. Aya nyingine ni ile ilikuja katika surati An-Nur, Mwenyezi Mungu asema wa aqimu swala wa atu zaka, Waislamu wasimamishe sala na watoe zaka, wa atiu rasul, wamtii Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun, ili pate kurehemewa. An-Nur aya 56. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kueleza mara nyingi pamoja na kufungamanisha ibada ya sala pamoja na zaka, swala pamoja na zaka, kwa kuonesha umuhimu wa mambo haya mawili, kama kwamba sala unasali na kuisafisha nafsi yako kwa ajili ya Allah, na zaka unatoa kwa ajili ya kile unachokimiliki ambayo ni mali yako. Nukta nyingine ndugu zangu, ambayo ni nukta ya tatu, adhabu za wale ambao wenye kuzuia zaka. Adhabu hizi Bwana Mtume kataja katika sunna, katika sunan.
Ziko namna mbili kwa tatu. Kuna adhabu za akhira, kuna adhabu za siku ya kiyama, na kuna adhabu za hapa duniani. Twende katika nukta ya nne. Tumesema maana zaka, hukumu ya zaka, adhabu za kutoa zaka tumeziona. Sasa nukta ya nne, fadhila za kutoa zaka. Inshallah nimeorodhesha kiasi ya fadhila 10 ili tupate faida. Kwanza, ikmalu islami al-insan. Ikmal islam al-insan, kutimiza Uislamu wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu katimiza nguzo liannaha ruknu al-islam, ruknu asasiyo, ni nguzo muhimu sana katika Uislamu, zaka. Kwa hiyo Muislamu akitekeleza zaka anakuwa tayari roho yake, ule Uislamu wake umetimia, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hii faida ya kwanza. Ya pili, taatullahi azza wa jalla. Anakuwa Muislamu akitoa zaka amemtii Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo kubwa kabisa kwa Muislamu kama kufanya jambo ambalo kwamba amemtii Mwenyezi Mungu. Hii anakuwa yeye katimiza ile neema ya kuwa yeye ni mja na Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu wake, kutekeleza amri. Twende nukta ya tano ambayo ni sharti za zaka. Nukta ya tano ambayo imegawika sehemu mbili, sharti za zaka kwa mtoaji na kile kinachotolewa. Mtoaji kwamba lazima awe Muislamu kwanza, lazima awe Muislamu. Hakuna zaka kwa mtu ambaye si Muislamu, lazima Muislamu. Pili, awe mtu huru, asiwe mtumwa. Mtumwa yeye mwenyewe kamilikiwa, hana uhuru huo, hawezi kutoa zaka. Vile vile awe anapotoa zaka atie nia, awe na nia ya kutoa zaka, kwa sababu innamal a'mal binniyat, maarufu, lazima uwe na nia. Nyingine, nukta nyingine ni umiliki, yani ile mali unayoitoa uwe ni yako, umeimiliki. Usiende kwa mtu mwenye mali yake ukachukua tu ukasema wewe utoe zaka na kulia zaka, si kazi yako, mali si yako. Lazima ile mali iwe ni yako. Kwa hiyo Uislamu, awe mtu huru kutia nia, awe na nia jambo lile analifanya, na vile vile awe na umiliki wa kile ambacho anakitoa. B au sehemu ya pili ya sharti za zaka ni annama an-nisab al-haul, ni ile mali kuwa ni mali ambayo yenye kuongezeka kama tunavyojua. Ndio maana kwamba unafanya hesabu kwa sababu ile mali inaongezeka, sio kitu ambacho ni fixed, iko hivyo. Vile vile iwe an-nisabu imefikia kiwango cha kutolewa zaka. Usije ukawa umeweka pesa zako laki zako tano utakutoa mahari, lakini mwaka mzima umepita ndo bwana bado haijafikia. Haijafikia. Lazima ifikie nini? Iwe nisabu. Na wanasema ahlul ilm kwamba nisabu ya dhahabu ni 85 grams. 85 grams na fedha ni 595 grams. Kipimo hichi. Sasa unachukua pesa yako unailinganisha na bei ile. Kile amount ndio unatolea zaka. Na tatu, alhaul, yani kupitiwa na mwaka. Yani ile hela yako uliokuwa nayo ikae mwaka mzima. Uislamu haukutaki umepata pesa bop bop utoe zaka hapo hapo, la. Ile pesa unafanya shughuli zako unatumia na zikawa zimebakia zimekaa mwaka mzima, zile ndio utoe zaka. Haukulazimisha kwamba kila ulichokipata utoe zaka, la, haiko hivyo. Ingekuwa Uislamu mgumu, ingekuwa mtu akipata mshahara wake mwisho wa mwezi atoe zaka. Haiko namna hiyo, haiko namna hiyo, kwa sababu wengine wanachokipata anatumia mwezi mmoja, mwezi wa pili akifiki halazimiki kutoa zaka. Hii ni nukta ya tano. Nukta ya sita ambayo ningependa kuigusia kwa sababu ni muhimu, ni mfano tu wa hesabu ya zaka. Watu wengi wafahamu. Huu mfano wake ni kuchukua kiasi cha pesa halafu ukagawa kwa 40, jawabu yake ndo zaka. Into bracket mali divide by 40 is equal to zaka. Nitatoa mfano milioni 5, labda mtu ana milioni 5. Mtu ana milioni 5. Milioni 5 ile divide by 40, gawa kwa 40, jawabu yako ndo zaka. Hii formula ya kwanza. Formula ya pili, kiasi cha mali yako zidisha mara 2.5.
Alafu divide by 100. Jawabu utapata ndo zaka. Narudia tena mfano wa kwanza. Mali uliokuwa nayo, mimi na milioni 6, andika milioni 6. Milioni 6 ile gawa kwa 40. Jawabu yako ndo zaka. Very simple. Njia ya pili, mimi na milioni 6, sawa. Milioni 6 yako hiyo zidisha mara 2.5.
Hivyo hivyo.
Exactly, ndo maana formula. Alafu divide by 100. Ndo yani nyepesi kabisa. Hizo ni formula mbili za kufanya hesabu. Nimependa nitoe kwa sababu watu wengi hawafahamu. Anakwenda mtu kwa shekhe, nimekuja shekhe, vipi nataka nifanye hesabu ya zaka? Ni kitu chepesi kumbe. Kitu chepesi. Tayib, napenda nimalizie nukta ya mwisho ambao ni wale ambao wanapoa zaka. Napenda nimalizie sehemu hiyo wanapoa zaka ili nimwachie Sheikh naye aendelee. Zaka ndugu zangu ni jambo muhimu sana kiasi kwamba Mwenyezi Mungu hakumwachia kiumbe yote kuliamulia. Zaka ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakumwachia hata bwana mtume kuamua, kaamua mwenyewe. Wale kupewa kaamua mwenyewe, kawachagua mwenyewe. It's a God chosen. Ni watu ambao wameamuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndo wapewe zaka. Hukuambiwa uamue wewe wala bwana mtume. Allah akasema nini? Innamas sadaqat lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafat qulubuhum wa fir riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Hawa ni watu wa namna nane. Angalia umuhimu huu. Mwenyezi Mungu kaamua yeye bwana, hakusubiri mtume aamue, kawachagua yeye. Inshallah Sheikh, mimi niruhusu, naona saa nzima nimezungumza, niruhusu nisimame.